Kwa majina ni Anthony Kamau, mwakilishi wa ward ya Nakuru East. Niko hapa kama mwanachama wa UDA. Niseme ya kwamba sisi kama UDA tumeamua na imekuwa ni our tradition to preach peace, kwa sababu Nakuru hapa tunaishi kama makabila ya Kenya. Wanasemaga Kenya nzima iko Nakuru na makabila zote ziko Nakuru. Kwa hivyo mimi niko hapa hususan kusema amani, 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 kwa sababu umesikia na wengi ni wale ambao tunaheshimu kama senior politicians wameanza kuhubiri mambo ya kugawanyisha Wakenya, mambo ya ukabila, mambo ya rangi, mambo ya nini. Tuseme ya kwamba Nakuru tuko na historia na historia yetu ni 2007. Ile tuliona 2007 hatuwezi taka kuona tena, kwa sababu hiyo 2007 ndio ilizaa chama inaitwa Jubilee, na ukiangalia Jubilee ilikuwa alama yake ni njiwa. Njiwa ilikuwa inaazimia mambo ya amani, na ni kuomba Wakenya hasa wa Nakuru tusisahau pahali tumetoka, tusizike amani ambaye tumeipalilia kwa miaka yote, kwa sababu wakati huu ndio tumeanza kukumbushwa, wewe ni wa kabila hii, wewe ni wa kabila ile, na ile hali mambo ya siasa ikiisha, tunabaki kuwa majirani. Tunaambiagwa unaweza chagua rafiki, lakini huwezi chagua jirani. Jirani yangu ana happen kuwa ni huyu na huyu ni wa kabila ambao si langu, ni mimi nijue vile nitaishi na yeye, na tunaishi na yeye kama familia. Kwa hivyo yangu ni kuomba watu wa Nakuru tuweke amani, na hata tumesikia kwamba kuna vyama ambavyo wanatembea next week, tunawakaribisha wakuje wauze sera yao, lakini watuachie amani yetu, kwa sababu hao wanakaa nje ya Nakuru, lakini sisi kama watu ya Nakuru, kwa nini tukuje tugawanyishwe kwa misingi ya vyama, misingi ya ukabila? Tusikubali watu wa Nakuru, kwa sababu hii amani tumekuwa nayo kwa miaka yote. Biashara zimenoga kwa sababu ya amani, lakini mimi najua ya kwamba ile tuliona 2007 kitu kidogo tu ilifanyika na watu wengi walipoteza uhai, walipoteza mali yao. Kwa hivyo mimi yangu ni kuomba chama cha UDA tunasema sisi ni watu wa amani na tutazidi kuhubiri amani, kwa sababu rais wetu kila pahali anaenda anasema azimio lake kubwa ni kushikanisha Wakenya wote, na aangalii kabila, aangalii watu wa wewe ni wa rangi gani, wewe ni wa mlengo gani. Yeye anatuambia endeni muhubiri amani, kwa sababu tunashukuru Wakenya walitupatia hii nafasi ya kuwafanyia kazi. Kwa nini sasa turudi kwenyu tuanze kuwagawanyisha kwa milengo ya ukabila, milengo ya vyama? Kwa hivyo sisi tuko na mandate ya UDA, na ninaambia wenzangu, kama unaona ya kwamba unataka a fresh mandate, sheria inasema vizuri, just resign, kuja na a fresh mandate ndio useme wewe ni wa chama ile. Lakini kwa saa hizi kama vile najua na vile imesemekana, UDA iko na wanachama 55 katika bunge la Nakuru, na hiyo tumeshikilia. Na kama mtu anaona yeye anataka kwenda chama ingine, aende a resign, tufanye mambo ya nomination. Hata tumekuwa na by election pale Ol Kalou, watu wetu pia wangepata kupata hizo goodies. Wewe resign, watu wenyu wakuja waletee goodies ndio tufanye by election. Lakini kama ulichaguliwa na UDA, the mandate, hata saizi ukiangalia ile inaitwa payslip ya hata mwenye amesema anaenda, kuna ile 10,000 na 5,000 inatoka inaenda kwa chama cha UDA, kwa sababu wewe uliprescribe na ukasign mkataba yako na chama. Mpaka wakati ile uchaguzi itafika, wewe sema uko chama gani. Lakini kwa saizi tuko kwa UDA na tunatetea viti zetu kwa chama cha UDA, kwa sababu tumeona yale ambaye rais amefanya na yale ambaye rais anatuambia tuzidi kuhamasisha watu wetu, amani, amani, amani. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema ya kwamba watu wa Nakuru tushike amani na tusipoteze amani. Tukipoteza amani, mtajua ya kwamba iko na hasara kubwa sana. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Nakuru East, nawapenda, nawafanyia kazi. Ninarudi kwenyu na report form, muniambie tumefanya hatujafanya, na hapo ndio tutaelezana mambo ingine. Asante.